Naingia.
Nĩ gĩathiĩ.
Ngaima kira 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 Kira.
Ndakũra nĩ gĩathiĩ. You believe me or not? Na goons
Kira. Kira.
Rĩu nĩ waya.
Ndainuke.
Eno.
Ndaingĩra harĩa.
Nĩ waya arĩa mũkwĩragwo.
Ĩni. Nĩ nene mũno, nĩ nene mũno. Ndũmenye harĩa ũgũthiĩ.
Kira.
Ngai wa Kamau, tũtingĩre
Mũndũ ingĩra ũguo, umĩra ũguo, umĩra ũguo ihenya.
Haya.
Ĩyo yakwa jamaa.
Tiga kũthiĩ. Rũgama hau, tiga gũthiĩ.
Wathiĩ.
Ũrathiĩ kũ?
Wewe nyamazeni. Ambia hao wanyamaze guys.
Serikali wacha iwachane na goons, wacha wawache kututafutia goons, wacha wakuje na sera zao, watuuzie sera zao, ndio kama tutairudisha tuirudishe. Kama ni goons hatuwarudishi, na kama ni pesa hatutaki, tunataka maendeleo.
Tunawaambia sisi tuko na evidence yenyewe. Tungependa kuona yeye akiwa mwenyewe akiwa summon, aseme watu wenye walikuwa wamejificha, aache kuongea, waache kuongea huko kwa media akidanganya watu. Tujue watu wenye walikuwa wamemshika, wenye walikuwa na yeye, wenye walikuwa wamejifunga kitambaa, aende aambie Inspector General, hawa ndio watu nilikuwa na wao, hawa ni polisi, hawa ndio Murkomen amekuwa akinipatia juu ni serikali imekuwa ikisaidia Murkomen. Na tunasema hiyo maneno hapa Kiambaa, watu wa Ol Kalou wametuongoza kutuambia venye tulifanya huko, watu wa Kiambaa tushikilie, na ndio umeona watu wa leo wamefanya hivyo.
Kwa hivyo sisi tunasema, tunaambia CS Murkomen, Kawanjiku ni mmoja wa kwanza kushikwa na kufungwa. Na tuachie hapo. Siku ya Friday tunaenda Nairobi, tutaenda IEBC kupeleka barua, tumeandika petition. Kawanjiku hafai kupigania kiti yoyote Kiambaa, na hafai kuwa mbunge wa Kiambaa. Na pia tunaenda kwa mkubwa wa polisi kusema kwamba Kawanjiku anafaa kuwa ameshikwa saa hizi. Kawanjiku video zake zinasambaza kila mahali. Yeye ni mmoja wa wale, yeye ni mmoja wa wale alipeleka goons kule Ol Kalou. Wamama walirepiwa, watoto walirepiwa na watu waliuawa.
Let me first assure the Kenyans that the Inspector General of Police deployed enough officers to provide security in Ol Kalou. These allegations of some other persons who are causing havoc in the Ol Kalou must be investigated thoroughly, and anyone who is culpable must be arrested, regardless of what they were doing and who deployed them to Ol Kalou. Whether they were deployed by the Inspector General and they went and misbehaved, they must be dealt with and dealt with with finality. I am not, let me say this, we are not condoning violence in any way, whether it was Ol Kalou, whether it was Mbeere, whether it was Narok, and whether in the next elections, we want to assure the people of Kenya that we are not going to condone that kind of thing. So any such actions must be investigated and perpetrators brought to book immediately.
Surely we are going the ICC way, and akina Douglas Kanja, you'll have a date with ICC. Let William Ruto give you instructions in writing. Let him not instruct you on phone. You remember General Muhammad Ali went to the ICC because of letting the country go to the dog. And I could tell this goon thing was just a preparation to build capacity for interfering with next year's general election. And that is why William Ruto put Kipchumba Murkomen there to recruit goons and bring the goons culture in the country and prepare the country that goons are part of our life so that goons can interfere with the next general election. And that is why he has been, oh, goons, Gachagua. If Gachagua is one who is having goons, arrest him and take him to court. And if for whatever reason you are unable to arrest Gachagua, arrest his goons and take them to court if they are there. There's nothing like that.
And we don't really have a big problem about goons. What we have are rogue police officers who work with goons. Like now the goons in Ol Kalou have been brought by Moses Kuria and David Gikaria, and they are being backed up by the rogue police officers. Even the DCIO Ol Kalou, and he is from here, is a shame. He is the one accompanying goons to harass people. And he's a man from here in Nyeri. I'm so embarrassed that our own people are the ones Ruto is using to brutalize their own people, to kill their own people, to attack their own people. It's something that is incomprehensible, and it's something that I'm unable to reconcile my conscience with. But I'm now convinced that when William Ruto sent the National Police Service to Haiti, the intention was never to go and help the people of that great country on how to deal with the criminal gangs. He actually sent the National Police Service to benchmark and learn how to work with criminals and goons to assist him to be elected by the people of Kenya next year. I want to say now I'm convinced than ever before that we shall not have a peaceful election, that we shall have anarchy and civil war. If what William Ruto is doing in Ol Kalou today is what will happen next year, there will be civil war in this country. We have seen it. You, the media, the Nation newspaper, the NTV, the journalists were beaten up and their equipment confiscated so that they don't record the mayhem that is happening in Ol Kalou. So Kenyans must know now, they must be prepared that we are going to have a big problem next year. We have a compromised IEBC working under William Ruto. We have a president who has gone rogue, who is determined to force his way back to power, using whatever method, including killing people and maiming people.
Mungu ndiye anapeana viketi. Hata hii kiti mimi niko naye ni Mungu alinipatia. Na wewe ulikuwa mistaken, tulikosea from day one. Na mimi mwenyewe kwanza nataka niombe msamaha wa Kenya kwa sababu nilikuwa, I think, mtu mwenye nilikuwa nasukuma huyo mwendawazimu akuwe naibu wa rais.
Na wale wanasema, oh, this is an election in one constituency is normal. These are by elections. Sio kitu ya kutisha mtu.
Sasa niwaulize kwa unyenyekevu, tutatoka kwenye serikali tukatafute ingine jameni? Najua kuna yale yametendeka, lakini tunasema kwamba tumekuja, kama kuna mahali tumekosea, tuseme pole, tuanze kuzungumziana moja kwa moja, kwa sababu sisi ni watoto wenu na hakuna nyumbani, tuweze karudi mahali pengine, ili sisi tuende kuwa katika hii serikali to support President William Samoei Ruto. Tunaomba kwa unyenyekevu, sio kwa kiburi, sio kwa kujipinga. Kuna wale wanasema wata, kuna wale wanasema tuta, lakini hebu tusikizane, tuongee, tuongee, tuone hii serikali imetufanyia nini na tutafanya nini, turekebishe kama kuna makosa mahali.
Ndio tukubaliane nani ako na sera, nani ako na track record, nani ako na mpango. Wananchi wataamua, si namna hiyo?
Baadhi ya wakazi katika kaunti ya Kericho wameonyesha kusikitishwa kwao na uongozi wa Rais William Ruto kwa madai kuwa hakuna maendeleo ambayo yameshuhudiwa katika kaunti hiyo tangu kuchaguliwa kwake. Aidha, wakazi hao wametaja baadhi ya miradi kama vile ujenzi wa uwanja wa ndege wa Karenga kama mojawapo ya miradi iliyokwama kutokana na kutowajibika kwa uongozi wa sasa. Sasa wanatishia kutomuunga mkono Rais William Ruto katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 iwapo wataendelea kutengwa katika maendeleo yanayofanyika nchini.
We have not felt anything in this government. Hata kama tunasema serikali ni yetu, we have not felt anything since, because our leaders are taking advantage of us. They are oppressing us. Wanatuibia.
William Ruto alituambia tukiwa State House ya kwamba muende kuanza ku market chama. Tukiwa kwa mashinani, tukitaka kuongea, hao viongozi ambao tulichagua anatukataza kuongea, ananunua goons, anasema fulani asiongee.
We are seeing others celebrating, launching of project, doing other things.
Muosho. Mimi nilikuambia Kasongo hawa Wakikuyu wanajua kuosha na watakuosha vizuri peupe. Nikwambia ya kwamba ukisikia kwanza hawa Wakikuyu wakikuimbia tunyimbo, hawa mama unasikia wanasema na Ruto wetu, hiyo ni kuosha, hiyo ni kuaga area. Kwanza uone wakicheka, unajua mimi ni Mkikuyu, unajua naelewa, na tunakupatiaga free advice, unaoshwa.
Angalia Ol Kalou sasa venye umefanyiwa. Billions of money gone na masharp boy. Saa hii kuna watu wanakuambia ati sasa Mount Kenya West is gone. Ati sasa concentrate with Mount Kenya East. Ati kuko kwa Wameru. Hao ni sharp boy. Kasongo hao, acha nikuchanue vizuri. Hao wanataka kukuosha kile umebaki nayo. Nikwambia kwamba hakunaga Mount Kenya East na Mount Kenya West. Na kama ukweli you want to try, unataka kujaribu kutest, kama we ni mwanaume Kasongo, peleka uchaguzi Meru. Peleka uchaguzi Meru, uone huko hata gunzako hazitafika, zitafika kwa barabara. Yaani wacha nikwambie Kasongo, kura ya Mount Kenya haibiagwi. Kura ya Mount Kenya tuliachiwa kazi na Kenyatta, isiwahi ibiwa na haitawahi ibiwa, haibiagwi Kasongo. Sisi kenye tunaweza fanya ni kuiba, si kuibiwa. Na nikwambie tena Kasongo, sisi watu wa Mount Kenya hatutokeagi kuchaguana, tunatokeaga kupeleka nyumbani. Na tunahakikishaga kila mtu tunapeleka nyumbani amefika nyumbani safely. Wewe 2027 August tunakufikisha Sugoi mapema vizuri na gari za asubuhi za mapema. Ngoja uone. Hatuamkagi kuchaguana, tunaamkaga kufikisha mtu, kupeleka mtu nyumbani.
Jitafutie kura peke yako. Ukitumia watu, tuseme kama hao wa Kikuyu, tuseme kama kale kakichana mbunge wa Mathira, akana kitu, hata kwenda kwa Channel X hawezi pata even 2000. Ile kitu wanafanya, wanaleta, wanahaya watu kutoka nje na mapazi, wanaweka kama ni wanawake viremba, wanaweka UDA vitambaa, magovia, wanapangwa wengi, wanaimba two term, wanapewa pesa, ndio na wewe uromboke utoe pesa. Vitu kama hii wachana nayo. Wakikuyu wamekukataa, wamekataa, hakuna kura huko. Mkikuyu yote politician asikutanganye ati anatafutia wewe, hapana. Hiyo pesa na energy yote weka kwa Waluhya. Nimelisema na nimeona kila mtu anasema. Wananikopi kama kawaida. Miaka mingi wananikopi. Enda kwa Waluhya, Waluhya ndio walisaidia Moi. Wakikuyu walikataa Moi, Waluhya walikuwa wanamsaidia. Enda house to house peke yako. Peke yako watakupea kura. Usitumie mtu yoyote, hata usitumie Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi amekuwa kama old fashion. Ile tulikuwa na bell bottom. Bell bottom ni longi ilikuwa inakukasa miguu huko chini kubwa, na kiatu ingine ya red imepakwa rangi kabisa. Hiyo ni mitumba, imeisha. Musalia amekuwa mitumba, bell bottom ni kama Wetangula wote. Wetangula alikuwa nominated na Moi. Huyu amekuwa vice president ya Moi. Moi amekufa. Hawana nguvu. Saa hii fashion ni kama mimi, ni kama Sifuna. Fashion ni kama Natembeya. Hii watu wengine saa hii hawezi kukutafutia kura. Hatutaki ukuwe humiliated ati umeshindwa. Sababu you didn't calculate good. Maneno ya kina Sifuna, wakina huyu Sudi, wachana naye hata kama mnapendana, sio klasi yangu. Si, hata awe na pesa amepata wapi apeane watu, sio klasi ya Kassim Choi. Wakina Faruku, wakina wote nimekwambia.
Ati naona watu wana celebrate ati sijui UDA imeshindwa. Mimi nataka niseme namna hii, hii kiti ilikuwa baina ya Wakikuyu na Mkikuyu. Sasa mimi nashinda Mkikuyu ana celebrate ati ameshinda William Ruto, sijui ameshinda sijui UDA. Hii ilikuwa ni Mkikuyu versus Mkikuyu. Ungesema UDA imeshinda Luo Nyanza, ningekubaliana na DCP imeshinda Luo Nyanza. Lakini sasa hii maneno, Mkikuyu ameshinda Mkikuyu. Jambo la pili ni kwa watu wa Ol Kalou. Mmedharau serikali, serikali imewaletea mpaka gasi ya kupika, serikali imewapatia mpaka viatu, serikali imewapatia mpaka samaki. Mimi nataka niseme hivi, sijui Wakikuyu mnaona mnachukia Wajaluo kwa nini? Hata Mkikuyu akiona samaki anaona ni kama ameona Mjaluo. Sasa mimi nilikuwa nashinda hawa maminister walikuwa wanaenda kukampenia huo mtu wa UDA. Wewe utapelekeaje Wakikuyu samaki? Na unajua Wakikuyu wanachukia Wajaluo, wakiona samaki ni kama wameona Mjaluo. Kitu ya pili, unachukua boat unapelekea wale watu wajui maana ya boat ni nini. Mimi nimeshangaa sana ama minister na ma CS wale wa William Ruto ambaye walienda Ol Kalou kukampenia huo mtu wa UDA. And it's very shameful kwa watu wa Ol Kalou. Na mimi nataka niseme namna hii. Hizo magasi ambaye mlichukua, tunataka mrudishe. Hizo viatu mlichukua na mamattress tunataka mrudishe. Na kama mtarudisha hizo vitu, mimi nataka nikuambie walai, kama uko na gas kwako, hiyo gas ukipika nayo italipuka kwa uso yako na italipuka kwa hiyo nyumba yako. Because this is nonsense. Na mimi nataka niambie serikali, haja gani ujibembeleze kwa watu wa Mount Kenya? Hawa watu wa Mount Kenya Hao ndio wamepata maendeleo zaidi tangu Kenya itengenezwe. Stima wako nayo, maji wako nayo, barabara wako nazo. And I want to tell William Ruto, wacha kujiforce kwa hao watu ambaye hawakutaki. Na hao watu tulisikia Rigathi Gachagua akisema jana ati alikosana na William Ruto kwa sababu alishikana na Raila Amolo Odinga na watu ya ODM. Hiyo ni tribalism. This person akona ukabila ya ndani na zaidi. Kwa hivyo hii inasemekana William Ruto ati amekutana na Wakikuyu kwa sababu ya kushikana na ODM na Wajaluo. Hiyo ni ukabila na hiyo si hatutakubali. Na mimi nataka niambie Kithure Kindiki, sisi kama watu wa ODM we are going to support William Ruto. Hii kura ya hii Wakikuyu si hatutaki, tunataka kura ya Watharaka Nithi, wa Meru na Waembu, kwa sababu pia wamekuwa wakinyanyaswa. Wakikuyu wamekuwa wakitengeneza kaunti zao na wakawacha watu wakiumia. So mimi nataka niambie Kithure Kindiki, you must pull up your socks. Si ile kura tunataka ndio William Ruto arudi ni ya watu wa Tharaka Nithi na watu wa Embu na wa Meru, ndio sisi tunataka. Kwa hivyo Kithure Kindiki, sisi tunakupatia task, uende uongeleshe wale watu waweze kusupport William Ruto in 2027, kwa sababu tutafanya kama ile Raila Amolo Odinga, tulienda huko mountain tukabembeleza hii watu, hii watu sijui wasikii ama ni kichaa wako nayo, mimi sielewi, sielewi kabisa. So mimi nataka niambie watu wa Ol Kalou, hizo gasi zitawalipukia kwa manyumba msiporudisha. Lazima mrudishe hizo magasi, na wale mashosho ambao walipatiwa viatu, mrudishe viatu za serikali. Zile mattress mlichukuliwa, mrudishe hizo mattress. Those are nonsense. And I want to tell the government, Marsabit hakuna stima, Ukambani hakuna maji. Mnachukua mapoli za stima ni kama unachukua maji unarusha kwa bahari. Those people developed. Hawa watu wako na barabara, wanafungua maji kwa manyumba, wako na everything because hao ndio wamekula hii nchi. Alafu nyinyi mnachukua maendeleo watu mnapelekea wale watu. Sasa una ile kura ambayo walipatia mtu wa UDA. Kura 5,000. Hizi chagua hata MCA. Kura 5,000. Those ministers are very useless ministers and sijui ati ma CS. Ataenda utapelekeaje Mkikuyu samaki? Utapelekeaje Mkikuyu boat? Na mimi nataka niambie watu walipeleka hizo boat, tunataka hizo boat zitolewe, peleka hiyo boat Nyanza. Mali kuna river. Peleka huko coast hizo maboat. Those are nonsense. And I want to tell William Ruto, lazima sasa utoke kimakini, tumenyane na hii watu, wachana nao. Hata leo nimeona Moita wa Waluhya State House, waite kabisa. Ita Wabukusu, ita Wajaluo, ita wa Mijikenda, ita kila mtu, lakini hii watu wachana nao wakwende kabisa. Huwezi kuwa unahangaisha ti nchi kila siku, wanahangaisha nchi. Those are nonsense. Na hiyo ukabila yenu siku moja ndio itachoma hii nchi. Ati sasa ati juu Rigathi Gachagua alipatana na Ruto na Raila, ati sasa anakasirika ati juu Mkikuyu ameshikana na Mkalenjin. Those are nonsense. Na mimi nataka niambie hao watu wa Ol Kalou, hizo gas zitalipuka na nyinyi kwa manyumba. Msiporudishia serikali gas zao na viatu na mattress na pesa. You people are very useless. Thank you.